Harambee! Hapana. Si nyinyi mmeambiwa mimi nimetoka safari. Nataka mseme one term kubwa. Kama William Ruto anakunywa chai, asikie inaonja mwarobaini. Harambee! Harambee! Kavengere harambee! Aende asiende? Aende asiende? Kiathe? Kiathe? Hii mtu alikuwa hapa asubuhi. Anaitwa Soprano, sijui Kisiki ama sijui kitu gani. Anaitwa sijui Kisiki ama sijui anaitwa kitu gani. Anaitwa Sofia ama sijui anaitwa kitu gani. Na unajua wewe Kindiki, wewe. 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 Tulikuambia mambo ya wazee, wewe wachana naye. Wewe vita yako tulikubaliana. Watu ya kupigana nao ni huyu mama anaitwa Wanjiku Muhia, uko unajibizana na yeye, mtaelewana kwa sauti. Sasa huyu Kindiki alikuja hapa anasema ati sisi tukikuja kwa mkutano hatusemi candidate yetu atawafanyia nini. Mimi nataka niwaulize, huyu Karish alikuwa MCA wa Muminji tamu ya kwanza, niguo kana tiguo, akafanya kazi, watu wakampromote, wakampatia tamu nyingine, niguo kana tiguo. Kutokea hapo akafanya tamu ya pili huko Muminji, akafanya kazi vizuri, akapromotiwa tena, niguo kana tiguo. Sasa wewe Kindiki, wewe ukiulizwa candidate yako atafanya nini? Hii madhende yako unasema tuchague, amewahi kuwa chifu mahali fulani? Amewahi kuenda mahali fulani? Hata amewahi ambiwa kanisa yao hesabu sadaka? Na unataka tumpatie kura tutoe wapi? Hapa iko kura ile mtu anaitwa Mathende kweli? Inaweza kupatikana hapa? Na wewe Kindiki wewe. Sasa wewe, huyu Karish amechaguliwa na watu. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe. Wewe amechaguliwa na nani? Aende asiende? Wewe kwa mkutano wa viongozi, wewe unafaa kuongea baada ya Karish. Karish amepigwa kura. JB amepigwa kura. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Tunataka tukueleze. Na mwisho kabisa, iko mtu mwingine hapa yenu anaitwa Karinda, ati alisema kwa sababu yeye ni chairman ya UDA lazima mchague chama yao ya UDA. Hasa wewe Karinda, Karinda hata wewe ni mkumbavu. Mimi nataka nikuulize, maiti hata akifungwa tai, hiyo tai inasaidia nani? Chama ambayo imekufa hata ukiwa chairman inakusaidia nini? Waende wasiende? Wacha nione kura ya Karish hapa, kura ya Karish hapa, kura ya Karish hapa. Na unajua Mheshimiwa JB Muturi, mimi wakati nimekuja leo kwa sababu nimefika hapa, mimi siendi nyumbani. Mimi nakaa hapa na nyinyi mpaka 27, mpaka 28, mpaka 29. Lakini iko aibu moja ni lazima mnitolee. Mimi siwezi kwenda kulala kwa hoteli kama Geoffrey Ruku. Ati saa 12 anapiga piga mlango, amuka tutoe mashuka. Hapana. Hapana, lazima mnitafutie mahali ya kulala. Mtanitafutia mahali ya kulala. Mtanitafutia mahali ya kulala. Na mimi niko hapa mpaka tarehe 27. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutamfukuza. Tutamfukuza. Kasongo. Kasongo. Sasa wewe umekuwa hapa kiongozi. Wewe unasema ati umekuwa kiongozi hapa. Umekuwa sijui umepatiwa kiti ile yenye uliibia mtu mwingine. Sasa kama umekuwa kiongozi mwaka moja, baada ya mwaka moja saa hii ndio umekumbuka Wambere. Na ile zawadi umekuja nayo kwa Wambere, umetafuta ile kitu unaweza waletea Wambere, umeletea Mathende. Hata kama ni madharau wewe Kindiki, ulitafuta kitu unaweza leta hapa ukaleta Mathende. Waende wasiende? Aende asiende? Wewe, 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 wewe na hiyo kalinda yako. Wewe na hiyo kalinda yako. Mambo yao ni kufinish. Mambo yao ni kufinish. Hata bibi yangu nimemwambia kama ananihitaji kwa sababu ya shughuli yoyote akuje hapa tumaliziane hapa. Niko kana tiguo. Kavengere oye! Kavengere oye!
Kwa hivyo nyinyi mkiona mtu ya ndevu, mtu ya nywele mingi, mnajua mimi niko hapa mpaka tufanye nini? Mpaka tufanye nini? Mpaka tufanye nini? Asanteni sana, Mwathani amurathime.